Karibu michezoni. Bingwa wa dunia kwenye mbio za mita 1500 Timothy Cheruiyot na bingwa wa dunia kwenye mbio za mita 3000 kuruka vihunzi na kidimbwi cha maji kwa chipukizi Celiphine Chespol ni miongoni mwa wanariadha 26 walioteuliwa kuwakilisha idara ya magereza kwenye mashindano ya taifa ya mbio za nyikani yatakayoandaliwa tarehe 22 mwezi huu. Timu hiyo iliteuliwa baada ya kukamilika kwa mashindano ya idara ya magereza ya mbio za nyikani yaliyoandaliwa Jumamosi asubuhi mjini Ruiru, Kaunti ya Kiambu.
Na endurance, stamina yao na endurance ndio kitu muhimu kabisa katika
Celiphine Chespol aliendelea kuonyesha weledi wake huku akiibuka mshindi kwenye mbio za kilomita 10. Alitumia muda wa dakika 33 sekunde 42.9 akifuatwa na Brilliant Chepkorir aliyetumia dakika 33 sekunde 46.9. Abigail Chelagat alimaliza watatu kwa dakika 33 sekunde 1.2.
Celiphine Chespol. Namba 2 ni guest runner, namba 3 commandant, huyo ndio namba 3 wa chuo kikuu cha magereza. Pigeni makofi jamani, hatika.
Makofi jameni, makofi. Asante sana kuwakilisha chuo kikuu cha magereza. Hivyo ndivyo mambo yalivyo.
Na pressure bado ni mapema, ni January. Bado tujaenda Diamond League, so sasa hata mtu akiwa down unaweza kuwa sahi shape kitambo ifike mwezi wa sita mwili inaweza rudi chini, so bado niko na pressure. Kuna upcoming, kuna Beatrice, kuna wengine, yeah, so si rahisi.
Katika mbio za wanaume, Charles Muneria alifanikiwa kuhifadhi taji yake kwa mara ya nne mfululizo baada ya kutumia dakika 30 sekunde 6.5. Alifuatwa na Boaz Kiprugut na Wilfred Kimitei waliotumia muda wa dakika 30 sekunde 8.5 na dakika 30 sekunde 17.7 kwenye nafasi za pili na tatu mtawalia.
Amemaliza Boaz Kiprugut akiwakilisha Nyanza, amemaliza nafasi ya pili. Makao makuu.
Kufocus na sports juu naipenda sports. Ni ile hali ya injury ndio inanisumbua, itanipa muda mpaka nikarudisha ile kiwango yangu ya sports.
Wakati huo huo, bingwa wa dunia wa mbio za mita 1500 Timothy Cheruiyot amesema ataangazia kutetea taji yake ya dunia msimu huu.
My main focus now is to defend my title in World Championship, and then after then, and then I'll go to Commonwealth Games. Yeah.
Macho sasa yanaangazwa kwa majaribio ya taifa ambayo yataandaliwa tarehe 22 mwezi huu mjini Eldoret, kaunti ya Uasin Gishu. Majaribio haya yatatumiwa kuteua kikosi ambacho kitawakilisha Kenya katika msururu wa dunia utakaoandaliwa katika uga huo huo tarehe 12 mwezi ujao. Nikiripotia Dira ya Magwiji kutoka Ruiru, kaunti ya Kiambu, mimi ni Frederick.